Yeah man, give thanks. Karibu tena ni wase wangu all over the counties pale mnatufeel, especially where we come from.
Njema.
County 030 37.
Seven.
Yeah, man. Kakamega we there the pond. This is Amaica Radio, Amaica Media, Amaica TV. We there the pond. Mimi Mrutsmana.
Aizo mwenyewe.
Yeah man.
Semaje Rootsy?
Meambo sina maneno.
Unajua tumerealize hujavaa. Oh, umevaa si nini? Inaitwa singlet.
Yeah. Kwani nimerealize yani tumekuwa busy sana ma setting.
Yaani wallahi ndo nimerealize hai. Unajua hata nilitaka nivae nikuje na kinyasa.
Ama leo mazema leo nimekuchomea.
Ah, iko tu sawa.
Sasa niko ndani.
Ah, najua upiga lebo, si ndo maana tumeangalia na huku hivi.
Niko na lebo ndani mtu wangu. Otherwise.
Niko fiti. Nashukuru saa mazee tumerise fiti.
Yeah man.
Ni kusukuma life.
Kweli lazima tuisukume, hatuwezi sukumiwa na msee.
Muhimu sana.
Yes, any new thing in the building?
Ah, hakuna any interesting thing. Pengine utuchapie kitu. Unajua huwezi kosa kitu Rootsy.
Nilikuwa na cheki kabla the man ule aligongwa na gari huyo.
Jirongo.
Alikuwa ametoka gathering. Ni kama kitu ilikuwa like familia.
Kadha. Oh,
Alikuwa anaenda Nairobi ama
alikuwa anaenda
alikuwa anaenda Nairobi. Na climax ilikuwa inatoka wapi?
Nairobi.
Saa 9.
Sasa unajua hiyo ndio traveling ya basi za usiku. Swali inafaa kuwe huyu naye mwenye alikuwa anaendesha Mercedes peke yake saa 9 alikuwa anatoka wapi?
Juu clip ina go viral, ako pale wamebeba glass wamemwimbia Mungu sana kide.
Oh, ile oh, hiyo glanje ya tei. Lakini sasa unajua ngori Rootsy ni hii. Hauwezi kuwa sure kama hiyo clip ni ya juzi.
Inaweza kuwa hata ni ya kitambo.
Inaweza kuwa ni ya kitambo, so watu wanajaribu tu kuassociate kusema ah, ni aje. Cause unajua hiyo clip ikitokea ya gathering wakikata tei. Unajua ilikuwa intention ya ku release hiyo clip ilikuwa two things. Unaona? One, kuonesha last moment yake alikuwa anafanya nini. Two, kuonesha hiyo accident possibility kitu yenye ilikosa hiyo accident ni tei yenye walikuwa wanakunywa kwa hiyo gathering.
Ule.
Unapata? Cause sidhani kama hiyo gathering ilikuwa tu kukata kulewa peke yake. Si kulikuwa na pia kuongea, kwa sababu hata ukiangalia
Hiyo tu part, hiyo part ya ku bless pombe ni imekatwa tu.
hiyo tu ndo imekuwa highlight, kwa sababu unajua ni accident.
Hiyo ndio highlight.
Then sijui then taka ulisikia ule jamaa ni dereva Climax venye alikuwa anabonga. Ulisikia?
Sijasikia Dera Climax, maana nimesikia Kibonga ni Sonko akimsifu sana.
Mike Sonko.
Mike Sonko amekuwa akisifu sana hiyo dere.
Dereva basi. By then dere alisema huyu jamaa aliruka kwa the wrong lane. Lane yenye huyu nani yako? Huyu Climax iko.
Climax. Sasa
So mtu wa Climax alikuwa na choice mbili. Amuhepe auwe watu 65, asamee huyu mmoja, ama atulie huyu mmoja sijui ajisota mafani. So huyu jamaa wa Climax anasema wakati aliona huyu jamaa ameruka the wrong lane na wote wanakuja, yeye aliamua kusimamisha basi. Huyu Jirongo, marehemu Jirongo na Mercedes yake alikuja kaa ameingia nini?
basi.
Ameingia basi.
Ni wale madereva wenye wanakuashanga full light.
Unaget?
Yaani we toka toka niko umeelewa kuna
Alafu si unajua tu the way pia watu ya Mercedes na kina Range Rover na ma TX venye wanapenda kujini.
na hata
Anza taka hata basi mpatie nafasi apite.
na hiyo basi unajua ni Mercedes. Climax ni Mercedes mzee.
I think pia ni Sido na ni chuma.
Climax ni chuma.
So hata ukiangalia the way hiyo basi, na si ati tunalinganisha impact ya Sido na basi, but ukiangalia hiyo basi ikuumia hata kidogo.
Haiwezi juu kwanza huyu amesimama hayuko kwa motion.
Alafu tena ukiangalia the sizes ya hizo vitu.
Hii ni tanka.
Kwa sababu inasemekana huyu jamaa alikufa on the spot. Yaani on the spot anagonga Watu ya basi wanashuka, jamaa amekatika.
Ni noma. Wasi tukue watchful.
So ndo hata mimi najaribu kujiuliza Rootsy, yes, as much as pia mimi nasema story na Tei ili intention ya kutoa hiyo clip ya Tei ilikuwa ni pia kumchomea design ya kuwa accident inaweza kuwa ilikosiwa na Tei, but what if ilikosiwa na Tei?
Kwa sababu ni Dekemba.
Yeah.
Si nilikwambia ukianza tu, na unajua sio pekee, kumekuwa na ma accident. Hata leo naona picha ya fulani kwa group yetu ya news, hizi coach iko down.
Oh, usiku.
Yeah, siko kwa mkeleo. Hizi coach, ushasikia hizi coach wako involved na accident kweli?
Very rare.
Very rare. Hizi coach wako chini. Why is it that pia msimu inakuwaga tu ni panic ya madereva au nini? Ama hii mvua, unajua kumekuwa na mvua fulani imenyesha of late. Siku mbili tatu zimepita. Very strong. Lakini watu tuache mvua kando, but hii msimu wa December, December as we normally call it, inakuanga tu na maswara. Is it that ni swara real ama
Hata si swara real. Yes, inaweza kuwa maybe pia ni swara real. But first of all tu venye umesema ni December, si ndio? Watu wako kwa msimu. Already kuna watu wali switch off. Au ni party after party.
party after party?
Una get?
Yeah. Hivi nimeona
Then kuna sasa wale watu kama kina Climax au bado wako site. Huyo si wa party after party, huyo ni site.
tena huko. Sasa namepata kandarasi ambayo iko ya kumwaga watu wa party.
Bas.
Hao wako party daily, na huyu pia kwa job yangu ina increase. Sasa nataka kuwapeleka.
Au watu after party after party si wanateremka Ingo kusherehekea Christmas Ingo.
Yeah.
Sasa hapo ndo unapata pia mboka ya kupiga, unapata.
Akupiga. Okay.
So essentially najaribu kusema hivi. Ukiwa kwa barabara, assume ule mtu mwingine ni kichwa mbaya,
Nakupata. Sasa ukuwe keen.
ukwe keen. Cause unaona kwa hii situation ya Jirongo, tuassume alikuwa amelewa, na tuseme ati alikuwa amelewa, tuna assume alikuwa amelewa. Kama huyu dereva basi alikuwa na moment ya kusimamisha basi na ikasimama na akaokoa watu 65, kumaanisha pia Mercedes huyu kama angekuwa ako normal sawa, hajachoka ama hajakata maji, kama maybe alikuwa amelewa, angekuwa tu normally sawa,
Anaweza kuwa kwa normally sawa, lakini sasa speed gani hii yenye inafanya mpaka hata haizi ona basi imesimama?
angesimamisha.
Unajua lazima kuwa alikuwa kwa speed fulani. Cheki.
Hii ni Sido, unajua Sido hata kama kufly unaweza ishikisha emergency na ikasimama.
Ina fly.
Hizi saloon kina hizi Toyota
Unaniambia bado iko improved hiyo design.
bado iko improved. Yani
So kumaanisha kuna something big ama hata ni story mingi na tuambiwi.
inafaa, but mimi nashuku cause the first thing mimi niliuliza Rootsy ni, first of all, Jirongo ni muheshi. Unaget? Muheshi unafanya nini saa 9 usiku peke yako kwa gari unaendesha kutoka Ingo? Tuassume ametoka Ingo mpaka Nairobi. Unajua distance ya 7 hours. Mchana umekuwa na fix ama umekuwa site, umekuwa shughuli hapa na pale hapa na pale, umechoka.
Sema mpaka hiyo video yenye wanaleta tu, seme 2 hours ago ama 1 hour ago umekuwa kwa hiyo bash.
Unakata. Mchana kumaanisha ulikuwa shughuli shughuli shughuli, umechoka. Kumaanisha hakuna possibility ya wewe kudrive for 8 hours uende Nairobi. Unapata? Maybe utapata hata maybe kwa hii Sido, kwa sababu hakusimama ni juu maybe hata alikuwa amesinzia kwa Sido yenyewe. Kwa nani anajua?
Na ameituma sababu akiwa kwa speed fulani hata yenyewe inaweza simama.
Na umetuma.
Nilikuwa nakwambia kuna time tuko nyuma ya jamaa fulani wa Prado usiku, kitambo kidogo. Sasa vile tunaenda, dereva akatuambia huyu jamaa analala. Sababu alikuwa akienda nje anarudi, anaenda nje anarudi nje zile line. Sasa ghafla bin vu tukashtukia ile gari mbele yetu imesimama tu yenyewe. Kukuja kufika pale tukapata hizi bumps kubwa.
Sawa. So hizi bumps kubwa yenye gari ukuja lazima ita slow vizuri.
Alafu tena afinye mafuta ipande. So jamaa alikuwa amelala, angefinya.
We baki hapo pap.
So ikawa na jamaa amelala completely.
Amelala juu si tulikuja na tukampita, na dereva wangu pia
Pia ni Murui akaenda.
alisemaje, wacha ataamushwa na trela. Sasa kama trela mahoni nye trela itampigia tu nyuma yake, ule msa ataamka mbio. Sasa inaweza kuwa suna kama huyu speed yake na mwala hadi kusimama,
Gari inasimama, si hata kusimama, gari yenyewe inasimama.
unaona?
Kwa sababu huyu situation yenu Rootsy, kama ingepata ako kwa speed yenye yeye mwenyewe mguu iko mafuta, angepata accident. Una get? But juu ya kuchoka na pia speed yenye alikuwa, so iligonga tu hiyo bump na ikashindwa nguvu ya kupanda. Angeendelea na kunini na safari ikaa amelala. So hata mimi niko almost 70% convinced is either marehemu Jirongo alikuwa
Lewa
amelewa ama alikuwa amechoka design yenye alikuwa anasinzia
alisinzia, na huku ametuma hilo gari
na huku ametuma. Ni Sido mtu wangu
na kuna mahali unafaa uende.
Mercedes.
Lakini hii ndio kazi ya kuandika driver. Hiyo ndio saa maana ya kuandika driver. Driver anafaa hii time yote amelala, hata kama ndani ya hiyo gari, na alarm ya kwamba saa 8:30 nafaa mi nipeleke bosi wapi na hii ye amedoze na
Sasa jiji kwani kulipa, wacha nikuulize Rootsy, Jirongo amekuwa kwa political scene since
somebody anaweza tengeneza do zake,
early 90s, mpaka Punch wanaitanga Jirongo.
sijui alitengeneza do yake.
Exactly. Huyu ni mtu hawezi shindwa 15,000 ya kulipa dereva kila mwezi.
Dereva na doze tu kwa gari akijua kwamba saa 9 ama saa 8
Unapiga raha yako ukitaka ataangusha mzinga.
Kwanza ndio nakuja kukuchukua kwa bash, yani
Kwa sababu yeye atakuja kuchukua kwa bashi, hata kama unapiga stag atakuingiza kwa gari na abendishe kiti upige usingizi yako
bas na na nakwambia mzee, unakumbukwa na meeting saa 2.
Basi. So utaambia tu hakikisha tunaenda, usikimbie spidi na hakikisha tunaenda sawa. Nataka tufike huko safe. Hata kimbia spidi. Wewe unalala hapo kando, ama hata kama bado hujamaliza kunywa yako. Hakuna mtu anazuia mwingine kunywa. Unaendelea kunywa yako safe.
Okay, wanasema ajali ni ajali pia, inaweza sema unaweza kuwa uko safe all the way, alafu hiyo siku ndio unapata. Lakini hii msimu ni mob sana ajali.
But wacha tuulizane Rootsy, ajali ni ajali. Unajua ajali hukuwa ajali after imefanyika.
Nakuelewa.
Umeelewa? Mara ya kwanza hiyo incident ikifanyika si ajali. So after vitu yenye imefanyika sasa ndio itajulika. To assume Jirongo angesimamisha gari, ingekuwa ni ajali. So kuna vitu zingine, yes, unajua ajali inaitwa accident. Problem na sijui ni wa Kenya ama dunia mzima, siku hizi tunaona accident ina involve vehicles. The word accident inamaanisha, yani translation yake, kwa bahati mbaya. Sijui kona get accidental, yani huko unatarajia na imehappen,
Happen.
kumaanisha inaweza preventiwa. To assume Jirongo angekuwa na dere, ingekuwa ni accident.
Na dere mwenye ako makini.
So to me ako makini. So to me, mimi na assume na mimi tena naichukulia haikuwa accident, ni mtu tu alifanya vitu kuna series of events ili happen ikalead mpaka yeye kupata ya accident.
Alafu now that he is not there to say anything,
Na kuna mtu alikuwa kwa gari, tutajua aje?
hakuna mtu anaweza jua. Unaona? Hata ukisema okay, is there proof that the bus ilikuwa imesimama?
Walikuwa 60, ondago 65 people walikuwa ndani plus dere na two crews, 68 people. Of course dere hawezi danganya. Of course hawa watu watahojiwa kwa sababu unajua huyu ni mheshi. Unapata? So kabla hata wamuziki, hata kabla hii video yote ianze, ndio kwa maana video ya dere akiexplain nini ilifanyika ilitokea immediately asubuhi, kwa sababu unajua this is a big man. Jirongo is not He's a very big man. Kuna watu hata wanamwogopa. He's a very good friend to Rais, the current president. Even the current president huwa, there's a way huwa na naonanga ile unamheshimu. So nakumbuka jana kuchapia huyu Jirongo na alionyesha most of these my boys form. So kuna hiyo heshima fulani na come through, una get? So there's no way huu dere anza danganya na watu 68 walikuwa kwa basi. Ni ukweli kile dere alikuwa anasema.
Labda wamekuwa wamedoza, hiyo siku tunakuwa tumelala.
Watu 65 8 68 wezi nini those routes. Hiyo naye nakudanganya. Hiyo naye nakwambia ukweli. The thing is
Nao basi hakuna mtu aliumia hata mmoja.
basi ndio ilibend hapo mbele kidogo tu. Everybody alibaki intact. In fact hata nashuku kwa wenye walikuwa nalala walishtuka tu juu ya impact. Ile nini mfanyika accident. Lakini hawakufeel. Cause hii ni basi unajua. Then kama Mercedes Benz kadogo. Saloon car. So
Kanaishia tu hapa chini.
ni wito tu for those wenye wana drive during this festive season bana, tuko December. So saa hii hawezi jua barabara tunashare watu wengi.
Sana.
Huwezi jua the other person state of mind yake iko wapi.
Na yeye pia just tumeendea.
Then ye pia ajui state of mind yako iko wapi. Pengine umelewa, mi sijalewa.
Pengine uko frustrated.
Pengine ako depressed, frustrated venye unasema, mimi siko frustrated. Ama wewe uko frustrated, mimi niko frustrated. Then tuna share the same road. Then again, caution tu kwa Wakenya. Kama unajua unatumianga hizi vitu za starehe, mihadarati, pombe, tafadhali usiingie kwa barabara enye inatumiwa na watu wengi wenye hawafanyi starehe yako Rootsy.
Mihadarati.
Wewe unakunywa tei huko nje, unaenda kwa barabara unaanza kudrive venye unataka. Mahali una drive ni esto, watoi wako, wasee wako, possibility wewe kugonga mtu, alafu unataka kugonga mtu tuite accident.
Ni hai. Hiyo ni incident.
Hiyo ni incident.
Yes,
Una get? Kwa sababu accident ile hatukutarajia, but uki drive speed unatarajianga nini?
kubondana ama kubondwa.
Incident, si accident.
Ni incident.
So to mimi ya jana ilikuwa incident Roots. Tuache kudanganyana. Kama dereva basi alisimamisha, Wasido alishindwa aje?
Ndio Sido kwanza ndiye ako solo, hana haraka sana kama basi juu basi ako na watu wengi. Naget, it's not good tukuwe tuna lose watu kwa vitu ambavyo ni sisi wenyewe tumetengeneza.
Man.
Roads ni sisi wenyewe tumetengeneza, vehicle ni sisi wenyewe na tumezitengeneza for the improvement of mankind.
Alafu unajua ngori ni hizi accidents zina happen because of lack of discipline. Una get? Overspeeding. Wewe umeona tu kwa sababu nimechelewa, wacha nitume.
Wacha niitume.
Hii ni Mercedes, then umesahau hii akili inakwambia uitume imelewa.
Hata inafikiria lakini mwili
Cause unajua kando na kupoteza Jirongo, unajua Jirongo yeye kudai tu, unajua maisha ya watu wangapi itasimama.
wengi.
Huyu Jirongo alikuwa party leader. In fact, chama yenye mimi nilisimama siasa 2022, Jirongo na alikuwa party leader wangu. Hiyo unajua hujui.
Ndio napata hiyo story sasa.
Ndio unapata hiyo story sasa. UDP, United Democratic Party, 2022, huyu Jirongo.
2022. Upate.
So he's a big, tena hiyo na party iko active, ako na familia, ako na friends, ako na businesses. Hizo businesses zimeemploy watu wenye wanamtegemea.
Nakuget.
So sometimes tukifanyanga vitu zingine, hebu tuangalie the impact, the social impact ya hiyo action.
Because when a big tree falls, kuna vitu mingi zitaumia.
Exactly.
Hakuna shelter, wale
Kuna mandege ziko na shelter, kuna si zinavuruta maji, zinabadilisha, zina recycle hewa, oxygen.
oxygen, yeah man, yeah man.
Zina nini watu wana
Shelter ingine ni food.
bas.
Unaget?
Tena ndio inashika udongo chini, hizo mizizi.
Yeah man. Sasa
Then ina happen mtu anakuja anaikata.
ama inapigwa hata na upepo chini.
Hiyo upepo ni accident. Lakini kuna mtu tu anakuja anaona hapa inasumbua, anakuja anakata. Hiyo si accident, hiyo ni incident.
Hiyo ni incident.
Kwa sababu ni intentional.
Jua ukikata miti una expect nini to happen? So una expect hizi vitu zetu tume mention zote Rootsy zi happen. Exactly. So tafadhali, hii ni wosia tu ama ni wito yangu kwa wale wenye kidogo mbarikiwa na vitu kama magari, ama hata kama gari si yako lakini uko kwa transport sector, tafadhali endesheni kwa makini na usiendeshe gari, do not drive na uko mavitu.
True.
Utatuletea hasara kubwa, utaacha familia mingi zinalia, utaacha familia mingi zinasononeka na zimesimama kwa sababu wewe unafanya basi ya watu 65 unapata accident. Wazazi wangapi wako hiyo basi?
Wewe wengi hata sasa pengine ni half wazazi
Imagine. Utapata three quarter ni wazazi. Cause watoto wadogo wengi wa travelingi bila wazazi, unaget?
wa travel, labda hiyo kwenye wakati wamefunga.
Basi. So ni wito tu bana, si haikwangi fiti kupata news kama hizo.
Alafu kwanza hii msimu wa nini wa sherehe sherehe hizi ndio pia madere tukue tu rada. Alafu kuna unajua pia si maabiria huwa tunakuanga na kichaa ama kiburi ama ni ile tu ignorance, unacheki tu gari imejaa lakini unajisqueeze ndani.
Hiyo tena. Sasa hizo vitu zote.
Hadi juzi tuktuk nabebwa hapa mbele watu wawili, dere tena wanataka uforce.
Bas. Sasa tuwe sasa wachana tuktuk. Ujione hizi Probox mbele hapo iko watu wanne.
Mazee, hata niso ingine niliona mmeshaingia watu wawili, unajua mnafaa mwingie watu wawili na dere. Tayari mmeshaingia watu wawili, alafu na dere anaingisha
Dere anaingiza mwingine kwa saidi yake. Alafu baadaye accident itatokea, mwanze kusema ni accident. Aje.
unaona? Pia sisi maabiria tukaeni tu rada, tutoke mapema. Kama unajua unaenda mahali, toka mapema so that upate kiti kwa gari na ukae comfy.
True that.
Obaya hizi gari pia si upanda, ukijaribu kuzusha ati hey, wanakushukisha hapo wanakuacha we solo.
Sasa unajua problem hii Rootsy, lakini mimi niko na problem tu na hii gava. Gava iweke rules. Unajua vitu yenye imefanya mpaka accident ziko rampant Kenya hii ni kwa sababu tumeachilia vitu mingi.
Yani
Siku hizi mati inaweza kufanyia kenye unataka. Inaweza kualau mjazane, ukizua na kuchuja na kuacha hata mahali yenye unaweza atakiwa na hawataki kujua.
bana bana, nilikuwa naona jamaa fulani akisema kwamba kwa nini wanabeba excess, ni traffic inataka nani, sijui anataka nani,
So our access ni pesa ya traffic.
mdosi anataka do fulana.
Mdosi anataka kitu.
Unaget, sana sana ni pesa ya traffic na pesa yao kukula na kupelekea pango zao za kando.
Na tukiendelea hivyo nadhani accident zitaisha. Haziwezi isha.
Zitazidi kukua rampant, rampant, rampant.
Haziwezi isha. Haziwezi isha.
Semaje Kingman?
Iko sawa. Hiyo ni wito tu na I think pia mumesikia.
Yeah, na tukue safe sana upande wa driving, both pedestrians, passengers na madriver na makonkodi, yani all road users, all road users.
Watu wako safe. Yeah.
Tusiekelee madere ngori peke yake.
Ati yeah. Kama jana nilikuwa naona tulikuwa na wewe hapa maisha matoki nini Probox hatukuwa na wewe. Bana Hawa watu wa pikipiki sijui, I think kuna mtu alikuwa amegonga, alikuwa nikawa nataka kuchoma hiyo gari.
Hiyo si fiti.
Una get? Kwa sababu ya hizi vitu tunaongea. Then tena kuna type nyingine ya wasee analewa anaenda kwa barabara. Anaanza kupiga staga kwa lami katikati.
Na gari.
Sina gari. Sasa ni pedestrian sasa.
Oh, si pedestrian ndio nasema pia nyinyi mwache kufanya tu magari za wengine zichomwe bure. Wewe enda yani, alafu uko na ma headphones, karada karada.
Wako na mchezo sana.
Ukiwa uko na headphones, juu uko na headphones. So akili yako ingine ikuwa ya kwamba kila time unajua uko na headphones, so you look
Yeah, usiconcentrate kwa music ujisahau.
kwa muziki pekee.
Tutakupoteza bure.
Bana, cheki, wacha tukate story ya leo, tupatane tena kesho, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo hasira acha tuikate.
Wase watekea sana kwa barabara.
But keep it Amaica.
Yeah, man.
As always, this is Amaica TV, Amaica Media, Amaica Radio, and Amaica Entertainment.
Yeah, man. Yes, I.
You can find us in all of our social media pages and handles. TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Most importantly, and then huko, please make sure mna subscribe, mna like, na mna watch. And share. Please share to Hii message inafaa ifikie watu wengi, especially hii December.
Yes sir. Watu wanafaa kuwe safe safe sana upande wa barabara hivi.
Watu wanafaa kuwa safe.
Ni discipline tu. Kama huwa tudedi sana February, ni juu tunakuwaga tumesota, tuna pesa za tei, hatuna pesa za kuharakisha dere.
Yeah. Bas.
Tuwe dere tunachelewa, hapana.
Hiyo time uko humble.
Uko humble, kwanza umebargain fare, alafu dere mwenyewe hajaona watu wa kujaza, conductor mwenyewe hajabeba wase wengi.
True that. Yeah, true that.
Sasa yani mna cooperate vizuri.
True that.
Lakini sasa saa hizi hata huyu mwenye amebebwa kama mzigo haoni makosa.
Jaza bora tuende.
Tuende, usimwache, tuko na yeye. Aizo
So ikwangi kitu, si kitu fiti na kitu muhimu sana ni juu tunataka tuone next year hapa hivi. Hatutaki tubaki na mafans 10 bwana, kwa sababu fans wengine walidai ama followers.
maze
So keep it safe always and keep it Amaica Media.
Maika au adios.
Till next time, awo muhimu sana.